Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoani Kigoma umetoa wito kwa jamii kutokubali kurubuniwa na baadhi ya watu wenye lengo la kubeza jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuharakisha maendeleo ya Watanzania. Wito huo umetolewa na katibu wa UVCCM mkoani Kigoma Peter Msanjila katika hafla ya ufunguzi wa bonanza lililopewa jina maarufu kama Bonanza la Magufuli, na kuongeza kusema kwamba wakati umefika sasa kwa kila Mtanzania kusimama imara kutetea rasilimali za nchi kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Tunalinda mali za serikali, wapo watu wanaosimama kinyume na serikali, tuendelee kuwapuuza na kuwalaani vikali. Watoto wetu wanakaa chini, hatuna madawati, alafu serikali inapambana kupambana majizi haya, wewe unasimama kuwatetea. Kwa namna yoyote, akili yako haina akili.
Katika bonanza hilo shughuli mbalimbali zimefanyika ikiwa ni pamoja na kupima virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi pamoja na kujitolea damu kwa hiari, ambapo msimamizi wa maabara ya benki ya damu katika manispaa ya Kigoma Ujiji, Aisha Sudi, amesema mahitaji ya damu bado ni makubwa na hivyo kutoa wito kwa vijana kuendelea kujitolea kuchangia damu.
Kuchangia kwa siku ya leo, ila mahitaji yetu kimkoa ni kuanzia chupa 1200 hadi 1500 kwa mwezi, na kiwilaya ni chupa 400 kwa mwezi. Kwa hiyo bado tunahitaji shughuli kama hizi ziwe endelevu ili tuweze kukusanya damu za kutosha. Mahitaji bado ni makubwa na ukusanyaji bado ni mdogo.
Naam, hayo ni ya huko mkoani humu Kagera. Na sasa tuangalie katika upande wa taarifa nyingine baada ya taarifa hiyo ya huko Kigoma ambapo